Wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, kwa wakati huu ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya barabara mkoa wa Dar es Salaam, ametaka madiwani, wabunge na wakuu wa wilaya pamoja na watendaji katika manispaa za jiji la Dar es Salaam kusimamia fedha za miradi ya ujenzi wa barabara ili zijengwe katika viwango vinavyokubalika. Hamisi Suleiman ameandaa taarifa zaidi.
Akizungumza katika kikao cha bodi ya barabara cha mkoa, Makonda amesema barabara nyingi zinajengwa chini ya viwango kutokana na watendaji au wasimamizi kushindwa kusimamia wakati wa ujenzi na baadaye kuingia gharama kubwa za ukarabati.
Inawapa nafasi nyie ya kuendelea kusimamia fedha ambazo zinatengwa ili kuhakikisha kwamba kinachojengwa au kilichotegemewa na wananchi ndicho ambacho tunakwenda kukifanya. Na si tu hivyo, kuongeza kupunguza kasi ya uharibifu wa barabara zetu zile zinazojengwa kwa muda mfupi.
Aidha, Makonda amezionya halmashauri hizo kutoa zabuni kwa ujenzi wa barabara kwa kampuni tatu walizozipiga marufuku kupewa zabuni za ujenzi baada ya kubainika kuwa kila wakati wamekuwa wakijenga chini ya viwango na kusababisha hasara kwa halmashauri hizo.
Na namna ambavyo wanavyocheza, mwisho wa siku tunaingia kwenye variation. Nikasema hakuna biashara mpya kutengenezwa. Kwa kama kuna watu wamewapa kazi kinyume na maelekezo yangu, nitawachukulia hatua.
Katika kikao hicho, wabunge walibua malalamiko dhidi ya makampuni yaliyopewa zabuni ya ukamataji magari, ambapo baadhi yao wamekuwa wakikiuka sheria za mikataba na kuwaonea wananchi kwa kuwabambikizia faini kubwa wanapowakamata.
Unakamatisha gari, kikubwa kinachokuwa define pale ni rushwa, na hili liko wazi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Tumeingiza kampuni hizi, lakini hata kile kinachoingia kwenye jiji au kwenye halmashauri pengine ni kidogo ukilinganisha na uhalisia. Hela nyingi inakuwa ni ya kupiga mfukoni.
Tafsiri yake sio maana ukilipa kibali mzigo wako unakuwa chini ya tani 10. Maana uharibifu uko pale pale, na hiyo 200,000 haiwezi kufanya miujiza yoyote kufanya ukarabati wa uharibifu wa barabara. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba kwa uzito wa jambo lenyewe
Wanateleza na zile. Kwa sababu tunakusanya kwa mfano kwa mwezi shilingi milioni 6 tu mpaka milioni 4. Sijui kama inafika 15 ama ngapi, kidogo sana, lakini wanachokusanya wao kama wao ni fedha nyingi sana ambazo sisi hatuzioni.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.